Duniani ina uwezo wa kutengeneza matajiri. Kuna matajiri kutokana na kumiliki shule, wengine kwa kumiliki mabasi, wengine kwa kuwa na vituo vya mafuta, wengine kwa kilimo, wengine kwa udalali na kadhalika. Usisahau kuwa biashara inamtajirisha mmoja, mwingine akiingia ndiyo inaweza kumfilisi na kumpoteza kabisa. Kawaulize walioulizwa kwenye kilimo, watakusimulia. Tatu, mtu yeyote asikuchanganye na miluzi yake, hata ukaamini kwamba kuna fursa inayoweza kumfata kila mtu. Sio kila fursa inayompa faida John inaweza kukupa faida wewe Ashura. Ukifuatilia kwa umakini utabaini kwamba mafanikio hayakai katika uzuri wa fursa, bali yanatokana na mchukua fursa. Mwingine anaweza kujifunza na kumudu kufanya network marketing, lakini mwingine nature network marketing haimfai, isipokuwa akienda kule Mafinga akazamia kwenye mbao mwaka mmoja mbali, unaona ana semitrela zake mbili na mambo yanaenda. Kuna watu wanapotea kiuchumi kwa kung'ang'ana na fursa kwa kukariri. Kisa kuna mtu alinunua Range Rover katika network marketing, na wewe unaendelea kukomaa mwaka wa 5 sasa, hata bodaboda huna. Kumbe ungeenda zako Mbozi kwenye kahawa, sasa hivi usikute na nyumba ungekuwa umejenga. Kisa unaenda China, wanatoka na wewe unahangaika na biashara za maduka. Mwaka wa 20 bado hakujasomeka, na kumbe ungeenda zako kwenye madini huko Mererani, muda huu ungekuwa umeshanunua helikopta yako. 4, ni kweli kwamba inatakiwa tujifunze fursa mbalimbali, lakini ifike sehemu mtu uchague kukomaa na fursa fulani pasipo kurukaruka. Utajiri hauji kwa mtu kuwa bizi na kila fursa inayoingia, bali unakuja kwa kujifunza fursa nyingi na kustiki na eneo moja ama maeneo machache ambayo unajitambulisha nayo na watu watakutambua. Na ukisha kuwa katika kukomaa na maeneo yako, fursa ulizoamua kukomaa nazo, usianze tena kuyumbayumba na kutamani ya wengine. 5, lazima ifike mahali utambue kwamba kila mtu anahitaji fedha za kutosha, lakini hatuhitaji kiwango sawa cha fedha kwa sababu makusudi na malengo yetu hayafanani. Nikisema hivi, sikushauri uhangaike na fursa kwa motivu ya hela pekee, bali ufanye vitu kama sehemu ya kufurahia mchakato wa kazi, na fedha ziwe ni matokeo na sio lengo namba moja. Fursa zipo nyingi, kuwa makini katika maamuzi. Kama fursa zipo kila mahali,